Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewaambia wanajeshi wa nchi hiyo kuwa baraza lake la mawaziri limeidhinisha mipango ya kufanya shambulio katika eneo la kaskazini mwa Gaza. Hata hivyo, mpango huo wa Israel wa kushambulia na kudhibiti maeneo ya Gaza umepingwa vikali na jumuiya ya kimataifa. Hamas ilikubali pendekezo lililotolewa na wapatanishi wa Qatar na Misri kwa ajili ya kusitisha mapigano kwa siku 60 mwanzoni mwa wiki hii. Kwa mujibu wa serikali ya Qatar, makubaliano hayo yatashuhudia kuachiliwa kwa nusu ya mateka waliosalia Gaza. Netanyahu hata hivyo hajakubaliana na mpango huo, ambapo anataka kundi la Hamas kuwaachilia mateka wote linaowashikilia. Vyombo vya habari vya Israel vimemnukuu afisa wa Israel akisema wapatanishi watatumwa kwa mazungumzo mapya. Netanyahu amesisitiza kuwa kundi la Hamas linatakiwa kuwaachilia mateka wote wakati huu ambao nchi yake imeagiza mashirika ya hisani kuandaa maeneo ya kuwapokea watu itakapofanya mashambulio katika maeneo ya Gaza. Rajabu Msangi.
UFM.